Vipi mtazamaji wa M15 TV, karibu kwenye nambari 15 muhimu zaidi katika maisha yako. Karibu tuzungumze yale mengi mazuri ya kimichezo. Unachotakiwa kufanya, subscribe, gusa maandishi mekundu hapo chini, kisha gonga alama ya kengele ili kuendelea kuwa mwanafamilia bora zaidi ambaye una enjoy zile vitamin za kimichezo kutoka hapa nambari 15, nambari ya bahati. Yes bwana, tuko na Rogers wa Simba, moja kati ya mashabiki kindakindaki wa Simba. Roger, vipi?
Safi ndugu yangu, mambo yanaenda bie tu.
Mambo anaenda shwari kabisa. Mbona furaha sana,
Mitikasi tu, unajua tena kumekucha saizi. Mambo mengi, mambo yanaenda kabisa.
mambo yanaenda. Familia inasemaje?
Iko salama sawa mimi.
Au si?
Yeah.
Bwana, habari njema kwa Simba sasa hivi tunasikia bwana, tunasikia yanasemwa mengi kutoka Simba Sponga pale. Wachezaji wengi wanahusishwa na klabu yenu. Tukiangalia hata takwimu zao zinatisha mjomba. Mmezamilia kweli kufanya ubaya ubwela msimu
Unajua uongozi umejipanga sana na viongozi wako tayari kwa ajili ya ushindani. Siku zote lazima uwe na timu nzuri kwa ajili ya ushindani, yani timu nzuri upate mafanikio. Lakini mimi nashukuru sana benchi la ufundi kiongozwa na rais wetu wa heshima Mo, kweli kweli mwaka huu amedhamiria jambo jema, jambo zuri. Ameenda kwenye msimu wa ligi, tumeona wachezaji ambao kawaleta vijana wadogo, vijana ambao wanapambana, wana uwezo mkubwa, na baada ya kuja disha dogo, upande mwingine disha dogo, Mo ni yake aongezee pale vionjo tu baadhi pale aongezee. Lengo ni nini? Lengo zuri, lengo lake jema, lengo lake ni kujenga timu nzuri, kujenga timu yenye ushindani. Akaona ambao msimu haufai hamna, yaani tunaangalia ushindani ukoje kwenye ligi yetu, ushindani ukoje kwenye shirikisho huku mashindano ya nje. Kwa hiyo ukitaka kuwa na kikosi kizuri lazima uingie gharama na lazima uboreshe vizuri na ujipange kweli kweli kwa ajili ya ushindani. Lengo la Simba la msimu huu, lengo lao kwenye kombe la shirikisho, lengo lao sio hatua ya robo finali wala nusu finali. Mambo tayari ushazoea, kila miaka wanaingia hatua ya robo finali. Kwa hiyo lengo la mazumuni kuchukua kombe la shirikisho. Na uwezi kuchukua kombe la shirikisho lazima uwe na timu nzuri, timu ya ushindani, vijana wazuri, vijana wenye uwezo, vijana wenye talent na vijana ambao kweli wana nia ya kupigania nembo ya Simba Sports ili kombe rudi pa nyumbani. Na tutakwenda kwenye hatua ya usajili. Umesikia mengi katikati yanazungumzwa mengi, kila mmoja anaongea lake na kila mmoja anasema hili, lakini zile za ndani kabisa Mo kaamua kuta wachezaji vingine ambao ni watatu watatu wazuri. Naambiwa wana Simba waondoe shaka, waondoe pressure, waondoe wasiwasi. Viongozi wamejipanga na tayari kama alivyoongea Ahmed Ally, tayari wana nia na msimu huu kuna mtu anakuja pale.
Nani?
Kuna mtu anakuja pale, mji utasimama, roho yao ya watu, kipenzi chao cha watu fulani ni mtu ambao wao wenyewe wanamtegemea watu fulani, lakini waelewe kuna mtu anakuja pale, ni mtu hatari,
Pacome. Pacome bwana. Pacome. Ngoja kwanza, ngoja kwanza, ngoja.
ni mtu ambaye yeye mwenyewe pia nafsi yake, moyo wake Simba Sports anaitaka.
Pacome Zouzoua.
Na katikati hapa yameongeleka mengi, waomwekea mkataba ubaoni, waongeze mkataba, lakini na bado analegalega, yani hataki. Lengo na nini? Nia yake aje ukumbi wa Msimbazi, ajitangaze, ajibrandi, ajiuze, timu kubwa zimuone huko nje na ndoto zake naye zitimie. Ukichezea Simba ina maana duniani au Afrika au Tanzania umetimiza ndoto njema yenye baraka ya Mwenyezi Mungu, timu ambayo yenye baraka za Mwenyezi Mungu, Simba Sports.
Simba Sport.
Kwa maana watu wengi watamani kuja pale, wapite pale, wajiuze pale, wajitangaze pale, watu waone, dunia iwaone. Sababu ukichezea Simba dunia inakuona, na unaweza zari ukaenda Manchester, Liverpool, ukaenda timu kubwa huko za Waarabu fulani za Waarabu, tumeondoa wengi na
Ngoja, ngoja, ngoja kwanza. Ngoja basi, ngoja kwanza. Ngoja basi kwanza, ngoja, ngoja, ngoja. Kuna mchezaji yote ambaye ashatoka Simba akaenda kwenye hizo timu zilizotaja?
timu kubwa Boban Haruna Moshi Boban alienda Sweden, timu kubwa, timu kubwa Sweden.
Alienda wapi? Timu gani Sweden? Timu gani?
Mrisho Alfani Ngasa.
Inaitwaje ali? Ngoja basi, taratibu, taratibu kwanza.
Ngasa alipitia Simba Sports akaonekana, akaenda kuchezea kufanya majaribio Uingereza. Hakuna mtu ambaye asiyejua.
Sema tu yeye mwenyewe mambo yalikuwa salama salimini, mambo mazuri. Kuna mambo tofauti kidogo yalikuwa hajaenda sawa, akarudi nyumbani. Kwa hiyo Simba ni timu ya kujiuza. Simba ni timu ya kujibrandi. Na sasa hivi lengo na nia ya uongozi wachezaji wetu sio waende timu za Kiafrika hizi, sio Afrika Magharibi, sio Al Hilal, sio Mamelodi, sio nani nani. Lengo twende kwenye timu kubwa za barani la Ulaya. Ndio Simba anataka hivi kubrand wachezaji wao kwenda huko. Na hiyo kitu ambacho kinawezekana kutokana na ubora wa Simba na Simba sababu ina fans wengi ndani na nje ya nchi. Kwa hiyo nakwambia kitu kimoja. Huyu bwana mdogo ambayo sasa hivi tayari kashawagomea mkataba, nia na mazumuni, anataka kuja brand kwenda timu ya Manchester hivi, Liverpool, wapi. Ana uwezo huo, uwezo anao. Sisi tutampush, tutambrand, tutamtangaza, tutamuonyesha dunia ikoje, ulimwengu, tutamfungulia dunia kama kakangu Ruge alivyosema, tunafungulia dunia. Kwa hiyo lazima aje Simba afungulie dunia, dunia imuone na dunia imtambue, aende kwa anataka kwenda akapande ndege.
Roger, umezungumza vingi. Mlianza kusema kwamba Pacome Zouzoua ni mzee, hastahili wala hawezi kupata namba ndani ya kikosi cha Simba. Imekuwaje leo tena imekuwa ni wimbo na limekuwa ni jiwe ambalo mnalikimbilia bwana Roger?
Yeye mwenyewe anataka.
Nani anataka?
Pacome.
Amekuja kuomba.
Kaka, uongozi wa Simba una siri sana.
Amekuja kuomba.
Yaani mambo yote yako mpaka inafikia stage anawagomea hawa. Huko tena mambo yako sawa. Unajua mimi amna, yeye mwenyewe yeye anataka kujibranding.
Nyinyi mmemshawishi.
Anataka kujiuza. Alafu anataka kuwa na fans wengi kwenye page yake. Ukichezea Simba unakuwa na fans wengi kwenye page yako ya Instagram. Inakuwa unakuwa na watu wengi wanakuwa wanafuatilia. Angalia watu ambao si tuliwa brand akina Chama kwenye page zao kina Chama.
Kwa hiyo mnamtaka Chama.
Chama tulimbrand, tukamtengeneza, akawa na fans wengi, akaenda Yanga fans kidogo kavi waipungua. Alikuwa na fans wengi sana kwenye Instagram yake yeye mwenyewe binafsi. Lakini kaenda kule Yanga imepungua. Simba ndio ina mashabiki wengi ndani na nje ya nchi. Kwa hiyo Pacome anataka Simba ajibrandi. Na sisi tunamwambiaje? Tutakubrandi. Tuna kocha mzuri, una mashabiki wazuri ambao wanajua kuzungumza kwenye media, wako wengi tu, wengi. Katika mashabiki ambao wanajua kumpromo mtu ni wa Simba Sports, ambao hiyo haina ubishi. Ondoa na watu wengine. Kwa hiyo lazima aje huku naye tumkuze kama vile tulivyomkuza Chama. Akawa mfalme Chama. Kaenda kule ufalme wake, ubora wake umefanya nini? Umeondoka. Kwa hiyo Pacome Simba anataka, na sisi tunasema bado Pacome hajakwisha.
Ngoja kwanza.
Chini ya kocha wetu wa Fadlu pale, na amani atamtrain vizuri, atapambana vizuri, atakuwa bora zaidi kuliko alipokuwa Young Africans.
Ngoja. Roger, tuweke hii sawa ili wanaotutizama wasichukulie kitu cha tofauti, wakuone pia wewe ni mtu wa soka. Pacome ndo anaitaka Simba ama Simba ndo mnamtaka Pacome?
Pacome anataka Simba. Ndoto zake zitimie. Pacome anatamani Simba toka alipokuja nchi ya Tanzania. Alikuwa Yanga, lakini mwenyewe anaona, unajua siku zote unaangalia tikiti zima na tikiti bovu liko wapi. Kwa hiyo akaona tikiti nzuri iruku. Hii ndio tikiti ambalo la kwenda kunani kujibrand na kwenda kujiuza na kwenda kujitangaza kwenye ulimwengu. Kwa hiyo yeye mwenyewe pia anataka Simba. Anatamani kuja kuchezea Simba. Kwa hiyo sisi namwambia hivi, tunamhitaji. Ni mchezaji mzuri, ni mchezaji ana uwezo mkubwa sana, na pale atakutana na watu ambao wakina Ateba pale, wakina Fernande pale, watamtengeneza, atakutana na kocha mzuri, kocha mwenye viwango. Kwa hiyo atamtrain vizuri, atakuwa bora na mimi na imani anaweza kuja kuwa mfalme katika Simba Sports.
Bwana, mnahusishwa na wachezaji wengi ukimwacha Pacome Zouzoua. Jina linalotajwa pia Faisal Salum, lakini Denis Lukumbi Omedi kutoka Uganda, japokuwa ni maji ya jioni miaka 30, lakini anahusishwa pia na Simba. Lakini Karim Kimvuidi raia wa Kongo naye pia anahusishwa na klabu ya Simba. Tuweke wazi Roger, hili limekaaje?
Ni kweli tulikuwa tuna mpango na Dennis na Karim wote na Faisal Salum. Kwa upande wa Faisal mimi sina shaka naye. Faisal ni mtoto wetu, ni mwana wetu, na yeye tu alikuwa tu anasubiri tu muda wakati ufike aje huku. Lakini muda ushafika na yeye yuko huku.
Na wasubiri tu muda na wakati Ahmed Ally atakapokuwa mimi naamini ataweza press, atatangaza, atambrand hata wao kuna Dennis wote. Unajua nini? Simba imezamilia kutengeneza kikosi vizuri sana. Tumwangalia kina Mukala, tumwangalia ambao walikuwepo kina Teba, tumwangalia kina wengi wale ambao wapo Simba, na tumeona na uongozi na benchi la fundi wameona kuna lengo na nia na madhumuni ya kuongeza kitu ili timu iwe bora, iwe timu iwe na ushindani. Na uwezi ukaongeza wachezaji wabaya, lazima uongeze wachezaji wazuri wenye ushindani. Kwa hiyo Faisal, Pacome, Dennis na Kilua wote hao ni wazuri ambao wenye uwezo mzuri. Kwa hiyo mimi wakija Simba pale kwenye dirisha dogo linaloanza, lazima kuna kitu fulani Simba kitaongezeka na ubora utaongezeka na ushindani vile vile utaongezeka. Mimi na imani ile ladha yao Simba wanaoitaka ndio hiyo ambayo inaokuja. Kwa hiyo na Simba waondoe hofu. Tunakwenda kwenye dirisha dogo, dirisha la ufunguzi. Hao wachezaji ambao mimi nakwambieni tayari katika mipango yote isheka sawa, uongozi tayari washamaliza nao. Inasubiri tu siku na wakati ili sheria na kanuni za mpira waruhusu watangazo wa wazani watu waje ukumbi wa Msimbazi.
Bwana Roja, maliza na zungumza na mashabiki wa Simba.
Wapenzi na wadau na wanachama wa Simba, mimi nakwambia tu waondoe hofu, waondoe shaka. Tuko tayari msimu huu nje ndani, na amani ligi ni ngumu, lakini viongozi wamejipanga kwa ajili ya kukupeni kitu kizuri, kitu ambacho mnachokitaka. Mimi na imani mna kiu sana ya ubingwa msimu huu. Na msimu huu waelewe Simba anaenda kuchukua ndoo ya nyumbani.
Simba anachukua ndoo.
Ndoo ya nyumbani. Shukrani.